Mabadiliko tunaona kadri ya msimu mpya unavyokuja. Msimu wa 18 19 na 19 20 tofauti na huu 20 21. Yanga alikuwa hajapoteza mchezo kutoka mwaka jana. Yaani ukichukua michezo ya mwaka jana mpaka mwaka huu ya ligi alikuwa amefikisha michezo takriban 33 pasipo na kupoteza. Yaani yeye ilikuwa kupoteza kwake ni sare. Zaidi ya hapo anapata matokeo chanya ya alama 3. Kwa hiyo kwenye msimu huu 2020 21 mpaka kufikia jana alikuwa anacheza mchezo wake wa 22. Kwa hiyo michezo 21 yote ambayo amecheza nyuma alikuwa hajapoteza hata mchezo mmoja. Alikuwa amepata sare kama 5 6, lakini jana alikuwa anakwenda kucheza mchezo wa mzunguko wa 22, ndio CoastalUnion, wagosi wa ndima, wanaume wa nyumbani, wagosi wa kaya. Yote hayo ukipendezwa unaweza ukachagua moja ukawapatia kijioni wakiwa nyumbani Mkwakwani.
Au ni wakiwa nyumbani. Kwa hiyo wanakuwa wagosi wakiwa kwao, wakija huko wanakuwa tu wanaume kawaida.
Wamepata ushindi.
Maana tuko wengi huku sasa, wazee kawa ndio wanaume wa nyumbani zaidi.
Vile vile wanakuwa vile vile. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo ambao wa aina yake.
Kwa ufupi sana, Yanga kutokupata point jana imeathiri vipi katika mwendelezo wake kutokufungwa, lakini pia kupunguza point?
Yeah. Siwezi kusema kwamba imeathiri pakubwa, lakini athari zitakuwepo, athari za moja kwa moja, kwa sababu Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zitakwenda kuwania ubingwa na malengo yao msimu huu, malengo yao mama ilikuwa ni kwenda kuwania ubingwa. Simba na Yanga, unapowataja Yanga lazima uwaweke na Simba kwenye soka la ushindani. Simba ndio anafuata kwenye nafasi ya pili kwenye msimamo, na Simba ndiye ametoa ubingwa huu mara tatu mfululizo. Kwa hiyo na yeye anakwenda kuwania kwa mara ya nne. Yanga anacheza mchezo wa 22 na amecheza mchezo wa 22 anafikisha alama 49. Baada ya jana kupoteza anasalia na alama zake zile zile 49, akiwa anaendelea kusalia kileleni kwenye msimamo. Lakini Simba ambaye na alama zake 45, tofauti yao kwa sasa ni alama 4. Simba na michezo 19, kwa hiyo ana michezo mitatu mkononi. Endapo atakuja atapata matokeo kwenye michezo yote mitatu, atakwenda juu, atakaa juu kwa idadi ya alama nyingi na idadi ya magoli mengi. Kwa hiyo hii inaweza ikamletea pressure zaidi Yanga, lakini hata Simba mwenyewe atakapokuja kucheza viporo atacheza kwa pressure ili aweze kupata matokeo ya kwenda juu.
Kabla mchezo wa jana, viongozi wa Simba pamoja na mashabiki wasema bado tuna imani na Kaze kama kocha mkuu wa timu ya Yanga.
Yeah. Yeah.
Je, baada ya mchezo ule imani iko pale pale?
Imani ipo. Kabla ya mchezo nilikuwa namsikia mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM ambaye ni mjumbe wa kamati ya sajili ya Yanga, Engineer Hersi Said, alizungumza kwamba Kaze bado ni kocha wa Yanga na wana imani naye, ana kandarasi ya miaka 2. Kwa hiyo bado yupo, ni mwalimu wa Yanga, bado wanaendelea kujenga timu. Wachezaji Yanga wapo wazuri, ila timu haijapatikana.
Kandarasi hupinduliwa.
Yeah, mwalimu hata kama akawa na kandarasi ya miaka 5 wanaweza wakavunja. Kwa hiyo kwenye kuvunja
Haya.